بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم يا ربنا إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا بإذن الله الكريم. Tukiendelea na darsa zetu za baada salati al-fajr, ambapo leo ni fajru يوم الثلاثاء, leo ni alfajiri ya siku ya Jumanne, athamin min shahri llahi dhilqa'da, Jumanne ya tarehe 8 ya mwezi wa Kiislamu, mwezi mtukufu wa Dhulqa'da, mwaka 1446 Hijiria. Na insha Allah taala katika darasa ya leo tutausoma mlango wa 18 ambao unasema babu taawuni ala albirri wattaqwa. Huu ni mlango wa kusaidiana juu ya wema na uchamungu, ndio unwan ya mlango huu wa 18 min hadha alkitab alazim المنتخب من أحاديث الآداب والأخلاق. باب التعاون على البر والتقوى. Huu ni mlango wa kusaidiana juu ya wema na uchamungu. Chini ya mlango huu maulama hawa rahmatullahi ta'ala alaihim wamezitaja ahadith za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapa zimetajwa hadithi mbili, na hadithi zote mbili zinasimuliwa na as-sahabiyu al-jalil Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya kwanza chini ya mlango huu, ambapo ni hadithi nambari 35 kwa mujibu wa mpangilio wa kitabu, inasema an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. أخرجه البخاري ومسلم رحمة الله تعالى عليهما. وزاد البخاري: ثم شبك بين أصابعه. طيب، hadithi hii kutokea kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu huyu, kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qal, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, almu'minu lilmu'min, mu'mini kwa mu'mini mwingine. Almu'minu lilmu'min, mu'min kwa mu'mini mwingine, kalbunyan, ni kama vile jengo. Ndivyo mu'mini anavyokuwa kwa mu'mini mwenzake. Kalbunyan ni kama vile jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, linatia nguvu baadhi yake baadhi nyingine. Yashuddu ba'dhuhu ba'dha, linatia nguvu baadhi yake baadhi nyingine. Jengo linaimarishana lenyewe kwa lenyewe, tofali hili linabeba hili na lile linabeba lile, nondo inaingia huku, zege inashika kule, kwa ushirikiano Wa jengo kwa vile vifaa vyake vya ujenzi ndiyo jengo linasimama, linakuwa madhubuti. Basi huu ndio mfano aliupiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa waumini walivyo wao kwa wao, wanajengana, wanashikamana, wanatiana nguvu, wanasaidiana. Hakadha almu'minun. Hadithi hii imepokelewa kama ilivyo na al-Imam al-Bukhari rahimahullah wal-Imam Muslimun, lakini pana ziada imekuja inda al-Bukhari, ndio wakasema hapa waandishi, wazada al-Bukhari, na akazidisha al-Bukhari katika riwaya yake maneno haya baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuzungumza hayo aliyoyazungumza, akasema na kupigia mfano, thumma shabbaka baina asabi'ihi. Abu Musa anasimulia, kisha akafanya tashbiki baina ya vidole vyake, kisha shabbaka, akashikamanisha baina asabi'ihi, baina ya vidole vyake, at-tashbik hakadha, adkhala al-asabi'a ba'dahu fi ba'd, akaviingiza vidole baadhi yake kwenye vingine. Hii inaitwa at-tashbik, hakadha. Na tulisoma katika fiqhi kwamba kitendo hiki dakhila sala mamnuu, si ndio? Katika al-mulakhas. Ama nje ya sala yafaa, kwa sababu Mtume alayhi salam amefanya kama hivi mara kadhaa nje ya sala, kama hapa. Baada ya kuyazungumza maneno haya kwamba almu'min kwa mu'mini mwingine ni kama mfano wa jengo linatia nguvu baadhi yake baadhi nyingine, kisha akaonyesha kwa vitendo, thumma shabbaka baina asabi'ihi, kisha akashikamanisha baina ya vidole vyake kama hivi, namna waumini wanavyoingiana na kushikamana. Tayib, hadithi nyingine ambapo ni hadithi ya pili katika mlango huu na ni hadithi nambari 36 kwa mpangilio wa kitabu. An Abi Musa radhiyallahu anhu, ni kutokea kwa Abi Musa radhiyallahu anhu, huyo huyo al-Ash'ari. An an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, innal khazina, hakika mtunza hazina. Sisi huku kwetu tupenda kumuita muweka hazina, Innal khazina, hakika mtunza hazina, almuslima, aliyekuwa muislamu, alamina, aliyemwaminifu. Tunza hazina huyo, zimetajwa hapo sifa zake. Innal khazina, hakika mtunza hazina, almuslima, aliyekuwa muislamu, alamina, aliyemwaminifu, alladhi, ambaye, yunfidhu, anatekeleza. Yunfidhu ina maana ya yunafidhu. Alladhi, ambaye, yunfidhu, anatekeleza. Wa rubbama qal, wa hadha shakkun min arrawi, na hili ni shaka la rawi, la mpokezi watu katika isnadi hii. Wa rubbama qal, na huenda amesema, yu'ti, anatoa. Ima amesema hivi au hivi, Rawi anatuambia ima amesema Mtume alayhi salam yunfidhu, au atakuwa amesema yu'ti, sawa? Yunfidhu, anatekeleza. Wa rubbama qal, na huenda amesema yu'ti, anatoa, ma umira bihi, kile ambacho ameamrishwa kwacho, ameamrishwa kitoe. Ma, kile ambacho umira bihi, ameamrishwa kwacho. Asema fayu'tihi, Anakitoa kitu hicho kamilan, kikiwa kamili, muwaffaran, hali ya kuwa ni chenye kutimizwa. Fayu'tihi, na anakitoa kitu hicho kamilan, kikiwa kamili, muwaffaran, hali ya kuwa ni chenye kutimizwa, tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa imetakata kwa kitu hicho nafsi yake, nafsi yake nyeupe, haina uchoyo wala uhasidi. Tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa imetakata kwa kitu hicho nafsi yake. Fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bih, na anakitoa kitu hicho ila alladhi, kumwelekea yule ambaye umira lahu bihi, ameamrishwa kwake yeye kwa kitu hicho. Fayadfa'uhu, na anakitoa hicho kitu ila alladhi, kumwelekea yule ambaye umira lahu bihi, pameamrishwa kwake yeye kwa kitu hicho. Yani anampa yule ambaye kaelekezwa ampe. Basi mweka hazina huyu, habari ndio inakuja, innal khazina, ile ni ismu ya inna, habari yake ni hapo, ahadul mutasaddiqain, huyo ni mmoja ya watoaji sadaka wawili. Ahadul mutasaddiqain ni mmoja wa watoaji sadaka wawili, bimaana anaingia katika namba ya pili, yule aliyetoa na yeye mwenye kutekeleza. Aliyetoa ni wa kwanza na yeye ni wangapi? Na yeye ni wa pili. Huyu ni mtunza hazina Muislamu muaminifu ambaye anatekeleza na anatoa kile ambacho ameamrishwa. Basi anakitoa kikiwa kamili tena chenye kutimia, hali ya kuwa nafsi yake imetakata, nafsi yake imekunjuka kabisa katika hilo. Anakitoa hicho kitu kutoka kwenye hazina kumpa yule ambaye kaamriwa apewe kitu hicho. Mweka hazina mwenye sifa hii ni mmoja katika watoaji sadaka wawili, huyo aliyemwamrisha ambaye ndiyo mtoaji na yeye ambaye anatoa. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari rahimahullah wa Muslim wal lafdhu lah. Kadhalika Imam Muslim kaitaja hadithi hii na tamko hili ni tamko la Imam Muslim rahimahullah. Sasa hebu angalia fadhila anazozipata mtu ambaye anasaidiana na Waislamu wenzake, kama huyu ambaye ameaminiwa kwenye kutunza hazina amwal, ima ziwe ni mali za daula, mali za nchi, au zikawa ni mali maalumu za mtu binafsi, akamweka mtu kuwa ni msimamizi wa mali hizo na mtunza hazina, na mtu huyu akawa anapokea maelekezo kutokea kwa huyo mwenye mali au katika upande wenye kuhusika na mali hiyo, aljiha, kama ni serikali, kwamba kuna mtu fulani atakuja hapo, mpe kitu fulani, mkatie sehemu katika mali, au mpimie chakula, au mpe fedha kiasi fulani, au mpe usafiri. Basi mtunza hazina huyu anachokifanya ni kutoa kile ambacho ameelekezwa akitoe, tena anatoa kamili kikiwa kimetimia, na wala hatoi na masimango, kwa maana kuona uchoyo. Tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa imetakata kwa hicho anachokitoa nafsi yake, nafsi imekunjuka. Waweka hazina wengi wa leo vile vitu wanavyovisimamia wamevigeuza kama vya kwao. Mtu anavyochukia, imekuwa mmejazana hapa, tumeelekezwa tuje hapa tuchukue.
Tunaona vibaya sana, hii nyingi sana, itakuwaje sasa? Ngoja nimpigie nimwambie bwana, umemwandikia ni nyingi sana, watu ni wengi huko, wewe inakuhusu nini haya? Niambiwa toa kiasi kadhaa, wewe toa. Haya mambo yanatokea sana katika maofisi mbalimbali na maeneo ya shughuli. Pana watu wanafanya kauzibe. Ashapewa maelekezo, huyo mtu fulani akija hapo mpatie shilingi 100,000. Ndio mwenye mali kasema hivyo. Wewe ukifika pale, laki mbona nyingi hivyo, wenyewe hatujauza mauzo yenyewe bado, siku yenyewe leo sijui siku ngumu hii zako. Huyo mwenye mali anajua kile alichokuwa nacho, wewe toa, usilete maneno mengi. Huo ni uchoyo na roho mbaya, tabia mbaya hiyo. Uislamu hauitaki. Hebu tazama, Uislamu umewazungumza mpaka watunza hazina. Unapoelekezwa na mwenye mali, toa kitu fulani, toa. Na baadhi ya ulama wametaja kalallamati Siddiq Hassan Khan kwamba wanaingia katika watunza hazina azzaujat, wake zetu ambao wanasimamia mali zetu majumbani. Wale ni wasimamizi. Wakati mwingine unatoa maelekezo, kuna fulani anakuja hapo, mpe kitu fulani, wewe unajua kipo na wewe ndio uliokipeleka. Hatakiwi kuleta na hau tena hapo na lugha za kuingia huku na kule. Sasa tukitoa hii na sisi itakuwaje? Mimi ndo ninajua. Wewe wape huo mchele hapo, mpe huyo jirani anakuja hapo, huo nimeleta jana. Na sisi utatuachaje? Imekuwa wewe ni kugawa vitu tu. Wewe si msimamizi, kwani ni chako hicho? Mpe. Alafu kuhusu nyinyi hiyo ni kesi nyingine. Wazi? Baadhi ya ulama wamesema wanaingia hawa. Kwa hivyo yatakiwa sisi Waislamu tuwe na moyo wa kusaidiana, tuwe na moyo wa kujitolea vile vya kwetu na hata vile ambavyo ni vya watu wengine ambavyo sisi tuvisimamia. Tunavyopata maelekezo basi tutoe kwa mujibu wa maelekezo yale. Sikwambii sasa atakapokuwa mtunza hazina anafanya khiana, kwamba kile ambacho anatakiwa akitoe anakipunja, anakipunguza, atatoa sehemu ya alichoambiwa, kingine anachukua yeye. Akawa ni mtu amesimamia hazina lakini kwa maslahi yake, maagizo ya zile haki za watu hatoi kama zilivyo, kuna kiasi anafanya khiana, huyu jambo lake ni baya zaidi. Tayib, Sharhul Gharib, kusherehesha maneno mageni yaliyokuja katika hadithi hii. Imekuja neno yashuddu ba'dhuhu ba'dha, linatia nguvu baadhi yake baadhi nyingine, hilo jengo. Maana yashuddu hapo imetajwa yuqawi ba'dhuhu ba'dhan, ndio maana yake, linatia nguvu baadhi yake baadhi nyingine. Alkhazinu, neno hili limekuja katika hadithi ya pili, maana yake ni alhafidhu lishai'i, ni mwenye kuhifadhi kitu, ndio anaitwa alkhazinu, mwenye kutunza kitu. Walmuradu, na makusudio hapa, ashakhsu almas'ulu an hifdhi alamwali an-naqdiyya wal-ainiyya, ni mtu mwenye kuulizwa au mwenye kutawalishiwa. Ashakhsu almas'ulu ni mtu mwenye kutawalishiwa, an hifdhi alamwal, kuhusiana na kuzihifadhi mali, an-naqdiyya, mali za kipesa, wal-ainiya, na mali ambazo ni vitu, ima ni pesa unazihifadhi au ni vitu vyenye kuonekana, vipando, vyakula, vyombo, unaona, na mfano wake. Ndio alkhazin huyo, mtunza hazina huyo, mweka hazina. Muwaffaran, Limekuja hili neno kwamba akitoa hicho alichoelekezwa kutoa kikiwa kamili, tena hali ya kuwa ni chenye kutimizwa, muwaffara tamman kamilan ghaira manqus, hali ya kuwa ni chenye kutimia kamili kisichopunguzwa. Usikate pande ikawa ni lako, au ukaweka sharti la rushwa kama watu waweka hazina wengi, atakuzungusha pale, barua yako hatujaipokea, labda mtandao, subiri kidogo. Mimi nimeambiwa tayari mshapewa maelekezo. Ndio tunasema subiri kwanza, watu ni wengi na mtandao leo unasumbua. Fiki kazi nyepesi mweka hazina huyo. Lakini ukizungumza naye, basi bwana, mimi nina haraka ndugu yangu, hebu angalia hii kidogo, ukamminyia rushwa pale. Sasa hiyo hiyo utapata majibu. Bwana, barua ishafika bwana, barua ishafika, unaona bwana, na bosi ishasaini, pepe pepe pepe, maneno mengi hapo tayari rupia imepenyezwa hapo. Tayyibatan bihi nafsuhu, tena mwenye kutoa huyo mweka hazina huyo atoe hicho alichoelekezwa bila kuweka gubu na kinyongo. Wewe unakasirika na mali ya watu wengine, umeambiwa utoe tu. Kweli mtu kama huyu atatoa ya kwake? Hawa ni wale mameneja wachoyo wale. Meneja tu lakini roho mbaya, utadhani mali yake. Shaambiwa na bosi wake fulani anakuja hapo bwana, mpe kitu fulani. Meneja ataleta na hau, atakuoji na nini. Umepata wapi namba yake? Namba yako nani amekupa? Wewe inakuhusu nini? Imekuwa mtu kumsumbua tu bwana, mtu atulii. Acheni mambo yenu bwana. Meneja huyu anatoa mali ya watu kwa roho ngumu kabisa. Si wako mameneja hao bwana. La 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 la. Watakiwa wewe utoe tu bwana. Tayyibatan bihi nafsuhu, maana yake radhiyan bi ikhrajiha, hali ya kuwa ni mwenye kuridhia kwa kuitoa hiyo amana, bila karahia wala mannin wala hasad, bila ya chuki wala masimango, kwa maana masimulizi. Man ni yale masimulizi, mtu kamsimanga kwanza, wala hasad, wala kutia hasadi. Pengine hicho ambacho umeelekezwa umpe mtu fulani, wewe ulioko hapo ofisini hujawahi kupewa, sasa unaingiza hasad. Yani rafiki tu anasema hii gari yapewe, sisi wafanyakazi wake tuko miaka hapa. Wewe unajua huyo rafiki yake walipotoka naye, mpaka anasema hiyo gari bwana nitakuja kumpa jamaa yangu fulani bwana, toka naye mbali mpe. Rafiki yake tu bwana, sisi tunachakaa hapa ofisini, hatuna hata baskeli. Si kazi yako hiyo, wewe toa tu, acha roho mbaya. Hii tabia wanayo watu wengi, mambo ya kauzibe haya. Wengi wanayo tabia hii. Min fawaidi alhadithain, miongoni mwa faida za hadithi mbili. Wahid, faida ya kwanza, faida ziko nyingi sana, Sheikh amejaribu kudadavua hapa takriban faida tano, lakini kabla ya kuzisoma hizi zilizowekwa hapa, pia pana faida zingine zimetajwa na wanawachuoni wengine katika vitabu vingine. Miongoni mwa hizo zilizotajwa kwenye vitabu vingine, wanasema katika hadithi hizi fihi dalilun ala fadli al-amana, katika hadithi hizi pana dalili juu ya fadhila za amana, na hasa hasa yule mtunza amana. Watanfidhi fima wukila fihi, na kutimiza au kutekeleza katika lile ambalo amewakilishwa mtu katika jambo hilo. Ukipewa maelekezo ya kuifikisha amana mahali fulani, fanya hivyo. Wa adami tafriti fi dhalika, na kutokuzembea katika hilo. Kadhalika wanasema ulama, Wa isnadi almadaihi ila ahliha, na kuzielekeza sifa kwa watu wake. Watakiwa ujibainishe kwamba mimi bwana nimeelekezwa nikupe, sio ujitie kwamba wewe ndio uliotoa. Wayuhibbuna yuhmadu bima lam yaf'alu, pana watu wana tabia hiyo, wanapenda kusifiwa kwa vitu ambavyo hawajafanya. Sema hichi ni changu, hichi nimepewa, niwaletee, sio ujitie ni wewe. Vile vyako vyako na vile vya watu ambavyo umepewa tu wajitie ni vyako. Tabia mbaya. Kwa hiyo uegemeze mambo kwa watu wake, na hiyo ndio insafu. Kama vile ambavyo tumeambiwa vile unavyofanya wewe uvifiche, vile vya watu sema hichi ni cha watu, na kile chako si lazima mwambie mtu, ficha. Wako watu wakifanya jambo watataka watu wengine wajue kafanya. Kuna watu wana maradhi haya, anaweza katafuta story haina hata munasaba, ili tu aseme kwamba ni yeye kafanya. Tabia mbaya sana hii. Unajua mtu jahili mambo ya dini, kwa nini unafanya hivyo? Bali mwingine anachukia watu wakizungumza kwamba ni watu wengine wanafanya, hawamtaji yeye. Kuna mtu hajui kwamba nani mwenye kufanya, basi mtu anachukia kusikia mbona wanataja watu wengine, sitaji mimi mwenyewe. Sasa wanatufanyia sisi. We lile lako litunze, utalikuta akhira. Ukianza kulisema utapoteza ule uzito wake. Maneno mazuri haya. Miongoni mwa faida ambazo ziko nje ya haya yaliyotajwa, wa fihi dalilun ala anna at-taawuna ala albirri wattaqwa, na kuna ndani ya hadithi hizi dalili juu ya kwamba kusaidiana, na mlango wetu tunaosoma unahusu jambo hili la kusaidiana. Haika kusaidiana juu ya wema na uchamungu. Kama hivi ndugu yako amekuja, bwana nimeambiwa bwana unipe kitu fulani, Masha Allah, alhamdulillah, umezungumza naye, basi bwana kipo hapa bwana, hichi hapa bwana, jazakallahu khaira, karibu sana bwana. Naam, funguka, furahia hilo jambo. La, alhamdulillah bwana, yule bwana amefunguka leo, aisee khairi bwana, ameamka vizuri bwana. Ziko bwana, ziko bwana hapa hapa store bwana, ziko nyingi. Nashangaa bwana, sijui kwa nini jamaa amezizuia hapo. Ba, aisee natamani hata ningekupa zaidi bwana. Uwe hivyo. Waweka hazina wale wako hivyo. Na kuangalia vibaya kweli kweli. Hata ukimuulizia sasa bwana, kuna usafiri karibu hapa bwana, tafuta usafiri huko. Mimi sio dereva bwana. Maelekezo pia hata ya usafiri pia kanuna kweli kweli. Haya. Kwa hiyo kuna ushahidi kwamba kusaidiana juu ya wema na uchamungu. Yuktabu fihi liman aana, basi huandikwa katika uko kusaidiana kwa yule aliyesaidia, mithlu ma yuktabu liman faal, kwa mfano wa kile ambacho kinaandikwa kwa yule aliyefanya. Wewe unayesaidia unapata ujira kama yule aliyefanya. Wa hadha fadlullahi yutihi man yasha. Mashaki wanasema min fawaid alhadithain, faida za hapa sasa. Wahid, at-taawunu baina almuslimin, kuna kusaidiana baina ya Waislamu. Naam, usiweke kauzibe bwana. At-taawunu baina almuslimin, kusaidiana baina ya Waislamu, ala albirri wattaqwa, juu ya wema na uchamungu. At-taawunu baina almuslimin, kusaidiana baina ya Waislamu, ala albirri wattaqwa, juu ya wema na uchamungu. Jambo hili sababun liquwwatihim wa tamasukihim, ni sababu jambo hili ya nguvu yao na kushikamana kwao. Bila ya shaka tabia ya kusaidiana Uislamu ni sababu ya kututia nguvu, kwa sababu wale wadhaifu wetu watasaidika kupitia wale ambao Allah amewafadhilisha, lakini patapatikana mshikamano, pana mapenzi yatakuwa baina yetu. Mtu unayemsaidia unajenga mahaba baina yako na baina yake. Ndio maana Mtume alayhi salam akatuhimiza kwenye suala la kupeana zawadi, tahadu tahabu, peana zawadi mtapendana. Mwanadamu kimaumbile Anamthamini na kumpenda yule mwenye kumfanyia ihsan. Sasa hili jambo likipatikana kwa Waislamu, mshikamano na mapenzi yanakuwa yanakuja. Lakini ukiona jamii ya watu imekithiri ubinafsi na uchoyo na roho za vifundo, basi mapenzi ya kweli hayawezi kuwepo, itakuwa watu wanachekeana uongo tu. Thania, faida nyingine, ta'dhimu huquqi almuslimin ba'dihim ala ba'd, kuadhimisha haki za Waislamu baadhi yao juu ya wengine. Waislamu wao kwa wao, watu waheshimiane, kila Muislamu amjali Muislamu mwenzie. Kwa hiyo kuna kuadhimisha hapa haki za Waislamu, baadhihim ala baadh, baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Wahathuhum ala tarahumi wattaadudi fi ghairi ithmin wala makruhin. Wahathuhum, na kuhimizana kwao hao Waislamu ala tarahumi, juu ya kuhurumiana, wataadudi, na kushikamana. Taadud ina maana taawun watakatuf, na kushikamana, fi ghairi ithmin, katika isiyokuwa dhambi, wala makruhin, wala lisilokuwa jambo baya. Kusaidiana ni katika wema tu, ama kumtia nguvu mtu katika dhambi la, usilifanye hilo. Thalithan, faida ya tatu, alhathu ala takamuli baina almuslimin, ni mahimizo juu ya kujengana. Atakamul, kujengana. Alhathu ala takamuli ni mahimizo juu ya kujengana, baina almuslimin, baina ya Waislamu, walistifadati min qudrati kulli fardin fi al-amali alladhi yuhsinu. Adhim. Hii faida ya tatu hii ni jambo kubwa sana, tumelikosa kwa kweli. Alhathu ala takamuli baina almuslimin ni mahimizo juu ya kujengana baina ya Waislamu, walistifadati min qudrati kulli fardin, na kupata faida kutokamana na uwezo wa kila mmoja. Walistifadati, na kupata faida, min qudrati kulli fardin, kutokana na uwezo wa kila mmoja, fil amal, katika kazi, alladhi yuhsinuhu, ambayo anaiweza. Bimaana tunahimizwa sisi wenyewe kwa wenyewe kujengana na tuwe na tabia ya kupata faida kutoka kwenye uwezo walionao watu katika sisi mmoja mmoja, kwenye kazi ambayo mtu anaiweza. Hii ni ile inaitwa kuvitumia vipaji kama inavyotakiwa. Nyinyi mnajua kabisa pana watu wametuzunguka hapa wana vipaji vya jambo fulani, basi yatakiwa vile vipaji tuvitumie, kadhalika tuvikuze viweze kuwa bora zaidi huko mbele. Na unaona kabisa kuna mtu fulani, kuna jambo hili ndio jambo lake analiweza. Sasa usiligeuze ukampelekea asiyeliweza, kwa sababu pengine binafsi tu yeye hawezi mambo haya. Kila mtu ana maeneo yake. Ukambebesha mtu jambo asiloliweza kwa kuwa wewe unamtaka tu wewe, alafu yule mwenye kuliweza jambo yuko pale, wewe utake apewe jambo lile kwa sababu una vitu vyako. Tabia mbaya hiyo. Kwa hiyo tustafidi na vipaji ambavyo wanavyo watu wetu. Unajua huyu ni jambo lake. Haya mambo ya ujenzi ujenzi haya na nini, mtu fulani na fulani watasimama pale, wanaweza. Sio unamtafuta mtu hajawahi kujenga hata choo wala hajui habari ya ujenzi, si ndio bwana? Ndio unamkabidhi ujenzi mkubwa kwelikweli, mambo yanakwenda kinyume nyume. Nyumba inapigwa plasta kabla haijapauliwa. Watu wanaanza kufunga vifaa vya umeme na nini, masinki na nini, Nyumba haijasikimiwa wala haijapigwa rangi, kinyume nyume, hajawahi kujenga. Mtu wa mambo ya vyakula ni mtaalamu wa kusimamia vyakula, amiri jiko, mpe jiko, akae jikoni huko, mambo ataenda vizuri. Anajua kusimamia watu, nyama zisiibiwe, moto uchochewe wake, yuko makini, mchele mzuri ni upi, ndio mambo yake haya. Ni mtu wa jiko na mambo ya kula, mpe hilo jambo. Sasa mtu wa jikoni unamfanya muhasibu, kwamba wewe utakuwa ni muhasibu hapa, mtunza fedha. Yeye anajua mambo ya mavitunguu tu na nyanya, taharibu. Sasa vipaji vipo, vitumiwe. Ha? Haya, rabian, faida nyingine ya nne, mambo muhimu haya, fadlu al-amanati fi adai al-huquq ila ashabiha bitibi nafsin. Ha? Fadlu al-amanati, kuna fadhila ya uaminifu hii wallah, fi adai al-huquq, katika kuzitimiza haki, kuziwasilisha haki, ila ashabiha, kwa watu wake, bitibi nafsin, kwa ukunjufu wa nafsi. Amana za watu zifikishe kwa wenyewe. Ikiwa nafsi yako imekunjuka, usiwe na chuki yoyote kwamba kwa nini ukupewa wewe. Khamisan, jambo la tano, jawazu tashbihi wa darbi al-amthal litaqribi al-maani ila al-afham, kuna kujuzu kufananisha, wa darbi al-amthal, na kuipiga mifano, litaqribi al-maani ila al-afham, kwa ajili ya kuzikurubisha maana katika fahamu. Wakati mwingine ukizungumza na watu mambo, wapigie mifano ili waelewe. Ndio Mtume alayhi salam aliposema kwamba mu'min kwa mu'mini mwingine ni kama jengo linatia nguvu baadhi yake baadhi nyingine, akatoa mfano kama hivi. Mtu anaelewa namna ya mshikamano wa jengo. Hili ni jambo lenye kujuzu kufananisha mambo na kupiga mifano ili watu waelewe, na haya ndio majukumu ya waalimu na walezi. Wakati mwingine ukizungumza maneno na ukitoa mafunzo, ambatanisha na mifano adhim. Basi ndugu zangu, tatosha hapo. Darasa zetu za fajiri haziwi ndefu, watu wana mambo mengi asubuhi. Naam, tafadhali. Ndio iya ya zile faida. Wafihi dalilun, haya, ala anna at-taawuna, wafihi dalilun ala anna at-taawuna ala albirri wat-taqwa yuktabu fihi liman aana mithlu ma yuktabu liman fa'al. Hiyo ndio ya pili katika zile faida, labda unakusudia kwanza. Fihi dalilun ala fadli al-amana wat-tanfidhi, ndio hiyo nataka. Wat-tanfidhi fima wukila fihi wa adam at-tafrit fi dhalik wa isnad al-madaih ila ahliha, si ndio hiyo? هذا والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.